Tazama Mheshimiwa Spika, barabara hii imetajwa kwa zaidi ya miaka 20 na kuendelea. Lakini mimi mbunge nimesimama, ukiacha siku ya leo, ni zaidi ya mara 15 naizungumzia barabara hii. Ni rais huyu huyu Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuiwa na kuona umuhimu wa barabara hii akaridhia barabara hii ya Mika Shirati Kilongwe kilomita 56 na leo kilomita 27 zinakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami na akaridhia kuiweka kwenye bajeti. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa kuona utashi huo wa kisiasa. Na mimi bajeti ya wizara hii ya ujenzi, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa afya njema, kuendelea kuwasemea wananchi wangu wa jimbo la Rorya mkoa wa Mara. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, niseme neno moja kwamba leo nasimama hapa Mheshimiwa Spika kuchangia juu ya barabara ya Mika Utegi Shirati Kilongwe ni kwa mara ya 4. Lakini tumekwisha uliza maswali. Mimi binafsi toka nimeingia bungeni nimeuliza maswali ya nyongeza kama mara 8 kwa namna tofauti tofauti tofauti. Lakini nje ya hapo nimeuliza maswali ya msingi kuhusiana na barabara hii kama mara 4, barabara ya Mika Utegi Shirati Kilongwe. Lakini Mheshimiwa Spika, barabara hii imekuwa ikitajwa kwenye ilani toka mwaka 1995 kwenda mwaka 2000, ikatajwa 2000 kwenda 2010, Mheshimiwa Rais wakati huo akiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pia ikatajwa baada ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa maana 15 kwenda 2020. Kipekee kwa niaba ya wananchi wa Rorya, Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kutoka moyoni kwa kazi kubwa nzuri aliyotufanyia Mheshimiwa Rais. Tazama Mheshimiwa Spika, barabara hii imetajwa kwa zaidi ya miaka 20 na kuendelea. Lakini mimi mbunge nimesimama, ukiacha siku ya leo, ni zaidi ya mara 15 naizungumzia barabara hii. Ni rais huyu huyu Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuiwa na kuona umuhimu wa barabara hii akaridhia barabara hii ya Mika Shirati Kilongwe kilomita 56 na leo kilomita 27 zinakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami na akaridhia kuiweka kwenye bajeti. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa kuona utashi huo wa kisiasa na kuona namna ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la Rorya. Mheshimiwa Spika, sembuse tofauti na Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi pia kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, pongezi unazoziona kwa waheshimiwa wabunge hapa ni kwa sababu unajua namna ya kuishi na wao, unajua namna ya kuishi, ya kuzungumza nao, unajua lugha ya kuzungumza na waheshimiwa wabunge hata kama hauna fedha, lakini bado umekuwa miongoni mwetu kuzungumza na ukitutia moyo. Kiukweli ndio maana unaona pongezi nyingi tunakupa, pamoja na kwamba tunajua huna fedha, sio makosa yako, lakini kwa namna unavyojishusha na kuzungumza na wabunge, kwa namna unavyoshughulika na changamoto, Mwenyezi Mungu aendelee kukutia moyo. Sisi tunakuombea sana uendelee kufanya kazi nzuri, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kuweka kwenye wizara hiyo. Sisi kama wabunge vijana tunajivunia sana kuona kijana mwenzetu ukifanya kazi kubwa nzuri, na tutakuwa nyuma yako wakati wote, wakati wote tutakapohitaji tutakusema. Lakini Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi kumpongeza sana naibu waziri kwa namna ambavyo amekuwa akisimama hapo mbele anajibu maswali ya wabunge. Mheshimiwa Spika, barabara zote unazoona zinazungumzwa humu, naibu waziri amekuwa akizungumza kwa kututia moyo. Hata pale anapoona kwamba barabara hii imeulizwa hakuna fedha, lakini amekuwa akitufariji. Faraja zile Mheshimiwa naibu waziri, Mheshimiwa Spika, lazima tuendelee kumshukuru sana na yeye tumtie moyo kwa namna ambavyo ameendelea kufanya. Mtu wa tatu, Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana katibu mkuu wa wizara hii, Balozi Aisha Amour, kwa namna ambavyo na sisi wabunge tunavyokimbia kwenda wizarani anatupokea, anatufariji na kutupa matumaini ambayo kimsingi tunaamini haya yote si makosa yao. Kama wabunge wenzangu walivyosema, tatizo ni fedha. Kwa hiyo hawa wenzetu wanatufariji kwa namna ambavyo nje ya uwezo wao, kwa sababu hakuna namna ambavyo wanaweza wakafanya zaidi ya hapo. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi ya kipekee kabisa kumpongeza sana meneja wetu wa mkoa wa TANROADS, meneja wetu mkoa wa Mara, meneja wa TANROADS mkoa wa Mara, ndugu yangu Vedasto Maribe. Mheshimiwa Spika, huyu ni mtu ambaye kila muda ukimpigia simu, sisi wabunge wa majimbo ya mkoa wa Mara, kila muda ukimpigia simu anapatikana, kila ukimpa changamoto anapatikana.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.